Je, unafahamu kwenye maisha kuna wakati inabidi uache kuforce vitu kutokea ili vitokee, ama uache kufanya kila kitu ili vitu unavyovitamani vitokee? Wengi sana wamepitia ama tumepitia kipindi ambacho vitu haviendi, vitu vinakuwa vigumu, maisha hayaeleweki kama yanaenda upande mzuri kwako. Na kipindi hicho ambacho vitu haviendi sawa, asilimia kubwa ya watu wengi tuliacha vitu viende vyenyewe ambavyo vitataka kwenda, kama vitatupeleka sehemu sahihi sawa, kama havitatupeleka sehemu sahihi sawa. So hali ya kuachilia vitu viende vyenyewe ama maisha yaende yenyewe vile yanataka yakupeleke wewe, hiyo ndiyo tunaita flowstate ama hali ya mtiririko. Hii ni njia mojawapo ya kumanifest vitu vizuri kwenye maisha yako ama kudhihirisha mambo mazuri kwenye maisha yako. Ikifikia wakati ambao unaona mambo hayaendi, usilazimishe mambo yatokee vile unatamani wewe yatokee. Acha vitu vitokee vile vinastahili kutokea. Tengeneza mazingira ya wewe kuendelea kuishi, wewe kuendelea kusurvive wakati unatarajia yaliyo mazuri kuja. Naomba ukumbuke kwamba kile ulicho wewe ndicho utakachokivuta kwako. You manifest ama you get what you are. Unapata kile ulicho wewe. Huwezi kuletewa kitu ambacho sio asili yako. So ukiwa mtu positive utamanifest vitu positive ama watu positive. Ukiwa mtu negative, mtu muovu, utamanifest vitu viovu ama watu waovu kwenye maisha yako.